Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bado Ninaishi, ukiwa ni msimu wa kwanza. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wale watu hatari wa kundi la Tulikufa Tukiwa Hai, ambalo kimsingi liko chini ya shirika la usalama wa taifa, walikuwa wanapata mashaka pia nao. Mashaka kama yale ambayo alikuwa nayo msaidizi wa shirika hili Bwana Henry Mawenzi, kwamba inawezekana mtu hatari kabisa Bwana Remy Crowd ambaye walikuwa wamemkamata, inawezekana alikuwa amejikamatisha yeye mwenyewe kwa makusudi. Na mmoja kati ya wanakundi hawa alikuwa anatoa stori yake fupi ya ukweli iliyotokea huko nchini Marekani, ambako nako kuna mtuhumiwa mmoja aliamua kujikamatisha mwenyewe kwa makusudi kwa jeshi la polisi. Hii ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Fabiani Babuya. Kwenye moja kati ya kesi kubwa tu waliwahi kukumbana na mambo mabaya sana. Ilikuwa ni mara baada ya muuzaji mmoja mkubwa tu wa dawa za kulevya ambaye alikuwa anatafutwa kwa miaka mingi sana kuwaingiza kwenye mtego na kuwaingiza kwenye hatari kubwa pia. Mtu huyu alikuja kusemekana kwamba yuko Chicago nchini Marekani. Kwa sasa kwao wakaona kwamba ilikuwa ni nafasi ya dhahabu kuweza kumalizana naye mapema kabisa akiwa ndani ya mipaka ya nchi hiyo ya Marekani, kwa sababu kama angefanikiwa kuelekea nchini Mexico basi wasingeweza kabisa kumkamata. Kwa sasa kwa pupa bila kufanya mahesabu makali walifanikiwa kujua alipo mtu huyo ni wapi. Kwa sasa walimvamia na kuua baadhi ya vijana wake, na kisha yeye walimkamata na kumtupia gerezani. Ilikuwa ni habari ambayo iliwapatia umaarufu mkubwa sana, na wakaichapisha kwenye kila chombo kikubwa kama mafanikio ya kumkamata muuzaji huyo mkubwa wa dawa za kulevya ambaye kimsingi alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu mpaka na Umoja wa Mataifa. Lakini sasa kwenye kutekeleza majukumu yao walisahau kujiuliza swali moja tu rahisi. Huenda ni kwa sababu kila mtu alikuwa na hamu kubwa sana kuikamilisha hiyo kazi ili kusudi apate sifa kwa bosi wake, na ndio maana hakuna hata mtu mmoja ambaye alikumbuka kujiuliza swali kama hilo. Swali ambalo alishindwa kabisa kujiuliza kirahisi ni kwamba yule mtu alikuwa anaweza kuingia ndani ya Chicago bila wao kujua, kwa sababu alikuwa na watu wengi sana kwenye mfumo wa serikali. Sasa ni kwa nini location ya yeye alipokuwepo ilipatikana kirahisi sana na wao waliipata kwenye mazingira gani? Furaha ya kumpata mhalifu haikuwafanya kabisa wakumbuka yeyote, kwa sababu kama ni kazi ya kumkamata walifanikisha vizuri kabisa. Lakini sasa majuto yalianza mara baada ya huyo mtu kumaliza miezi 6, na huku akiwa anasubiri ya kesi yake iweze kurejewa upya tena mahakamani kama jaji ambavyo alikuwa ameahidi. Na kuna nadharia zilikuwa zinasema kwamba hawakuwa na haja ya kumpeleka huyo mtu mahakamani, kwa sababu ushahidi ambao walikuwa nao juu yake ulikuwa unatosha kabisa kumfanya vile ambavyo wanataka, ili kusudi wasije kuamsha watu wake wakaleta maafa siku ya kusikiliza kesi yake mahakamani mara baada ya kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Haikuwa ni kawaida kabisa kwenye gereza kubwa kama lile mfungwa kuweza kutoroka. Basi ikalazimu kufanya uchunguzi mkali sana, na ndipo walikuja kugundua mtandao mzito wa askari ambao walikuwa wanalipwa pesa nyingi sana na huyo mtu, kitu ambacho kilipelekea askari wengi kukosa kazi na wengine kufungwa kabisa. Wakati wanaanza kufanya uchunguzi wa kimya kimya kutaka kujua kwamba mwanaume yule alikuwa amekimbilia wapi, ndipo sasa alipokuja kugundua mambo ya hatari sana, na madhara ambayo alikuwa ameyasababisha kwa nchi yao yalikuwa ni makubwa. Lakini sasa walishtuka huku akiwa ameshachelewa sana. Mwanaume yule alikuja kugundulika kwamba alikuwa ni jasusi kutoka ndani ya kundi la KGB la Urusi tangu muda mrefu sana, na alikuwa anatafuta nafasi ya kupenya Marekani, na sio Marekani tu, bali kupenya mpaka kuingia gerezani. Sasa kama angeenda kama raia wa Urusi, maana yake ni kwamba asingeweza kabisa kutekeleza lengo lake. Hata kama angefanya uhalifu asilimia nyingi, basi asingefungwa kabisa pale Marekani, bali angehukumiwa na kukabidhiwa kwa nchi yake kama mfungwa. Sasa swali hapa ni kwa nini mtuhumiwa huyo alikuwa anataka kuingia katika gereza la Marekani?
Hapa sasa ndipo palikuwa ni pabaya sana. Jamaa alikuwa anajua vizuri kabisa ni kosa gani ambalo wanatakiwa kulifanya ili kusudi uweze kupenya ndani ya gereza ambalo alikwenda kufungwa yeye. Na ndio maana alikuwa ameanzia huko nchini Mexico, ambako alifanya mambo ya kutisha sana na kupata jina kubwa sana, na huku akiwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya maarufu sana ambao walikuwa wanaingia kwa kasi sana sokoni, kiasi kwamba alikuwa ameingia kwenye rada za FBI. Sasa jamaa alikuwa anajua kwamba kwa Mexico ilikuwa ni ngumu sana kukamatwa, na ndio maana akaamua kujipeleka yeye mwenyewe huko Chicago, alafu kupitia watu wake wakavujisha location ambayo atakuwepo, huku FBI wakijua kwamba wamepata keti ya ushindi mkubwa, kiasi kwamba wakakurupuka sana kwenda kumkamata na kuanza kujisifu kila sehemu. Sasa ndani ya gereza ambalo alikuwa amefungwa walikuwepo majasusi wengine wa KGB ambao kwa muda mrefu walikuwa wakiishi ndani ya hilo gereza kwa kujihusisha na magengi ya kihalifu ya nchini Marekani, ikiwemo magengi ya kuuza silaha pia. Na kwa vile walikuwa ni watu ambao walikuwa wamechukua mpaka uraia wa Marekani, basi serikali haikuwastukia kabisa. Watu hawakuwa na taarifa za muhimu kabisa ambazo walikuwa wamezikusanya kipindi chote ambacho walikuwepo nchini Marekani, na taarifa hizo zilitakiwa kufika makao makuu Urusi. Kwa hivyo huyo mwanaume aliingia huko ili kusudi kuzipata hizo taarifa ambazo zilikuwa ni taarifa za hatari sana kwa usalama wa taifa la Marekani. Kwa sasa mara baada ya kuingia gerezani alifanikiwa kukutana na watu wake na kisha kuchukua kile ambacho alikuwa anakitaka na kutoweka gerezani. Wakati wao wanakuja kushtuka kwamba walikuwa wamefanya makosa, yeye tayari alikuwa ameshafanikiwa mpaka kurejea kwa Urusi. Na baadaye walikuja kugundua kwamba huyo mtu alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakubwa sana ndani ya idara ya usalama wa nchi ya Urusi. Na jambo hilo liliacha mtikisiko mkubwa sana ndani ya idara hiyo nyeti kabisa nchini Marekani, jambo ambalo hawakutoka kabisa kutangazia ulimwengu, kwa sababu wangeshusha heshima yao duniani kwamba wao ni taifa kubwa. Lakini sasa walipata mtikisiko mkubwa sana kiasi kwamba mashirika yao yalianza kufumuliwa na kusukwa upya. Wale wafungwa ambao walikuwa ni majasusi wa Urusi walikutwa wamejiua wao wenyewe ndani ya gereza, kwa hivyo hawakupata nafasi hata ya kuwahoji. Lakini jambo hilo liliacha alama kubwa sana ambayo imewafanya kuwa makini sana mara 10 zaidi ya vile ambavyo walikuwa mwanzo. Mwanamke huyu ambaye alikuwa anaitwa Kai alikuwa anamaliza kutoa simulizi yake ndefu kabisa ya kusisimua sana, simulizi ambayo ilionekana wazi kabisa kama alikuwa anasimulia jambo ambalo alikuwa anashuhudia kwenye movie za maigizo, lakini huo ulikuwa ni uhalisia kabisa ambao alikuwa anawaambia wenzake. Kusema kweli kabisa, hii ni moja kati ya story bora sana ambazo nimeshawahi kuzisikia katika maisha yangu. Na kama ingesimuliwa na madirekta wa movie, basi ingetengeneza moja kati ya movie bora sana za kijasusi za muda wote. Kama nchi kubwa zaidi duniani Marekani inafanyiwa jambo kama hilo, naona kila kitu ambacho wanaweza kutumia, basi hii inaweza kuwa ni hatari kubwa sana kwa nchi kama yetu ya Tanzania, ambayo hata nyenzo kubwa za kuendana na kasi ya sayansi na teknolojia hatuna. Bwana Venansi alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anasikitishwa sana na jambo hilo. Kai, una uhakika kweli na hii story ambayo umetupatia hapa? Suzani alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa na hema, kwa sababu story hiyo kusema kweli kabisa ilikuwa imeibua jambo jipya kabisa kati yao. Ndio kiongozi, nina uhakika wa asilimia zote kabisa. Lakini sasa ni kwa nini unahisi hii story inaendana kabisa moja kwa moja na huyu mtu ambaye sisi tumemkamata? Nahisi hivyo kwa sababu hata aina ya mazingira ambayo tulimkamatia yanatia mashaka sana kusema kweli. Anelia huenda ni kweli kabisa alifanikiwa kukusanya taarifa nyingi sana za huyo mtu, lakini asingejua kila kitu kuhusu yeye, kwa sababu ingembidi awe mtu wa kuuliza sana, maana siku zote watu kama hawa huwa hawaweki kila kitu cha hadharani. Sasa kuuliza kila kitu uone kama inampa mashaka makubwa sana muulizwaji, kuhitaji kujua kwamba ni kwa nini alikuwa anaulizwa sana kila kitu. Kwa sasa inawezekana mara baada ya kuona kwamba Anelia alikuwa anamuuliza sana mambo mengi, akaanza kumstukia na baadaye akaamua kujikamatisha yeye mwenyewe ili kusudi lengo lake lipate kutimia. Ehe. Endelea. Kwa sasa kama ni hivyo basi kuna uwezekano mkubwa kabisa huyo mtu kuna mchezo anaocheza.
Alijiweka kiurahisi kabisa ili kusudi kupatikana kila pale ambapo Aneli alikuwa anamhitaji ili kusudi aweze kuingia kwenye mikono ya serikali. Ni kitu gani sasa ambacho unahisi kinakupatia uhakika juu ya hilo? Alikuwa anauliza vile swali Susan. Kusema kweli kabisa mimi sina uhakika kabisa na hili. Lakini huyu mtu inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kama vile kuna watu maalum anawatafuta katika maisha yake. What? Yeah, nahisi kabisa ni hivyo. Na huenda naweza kuonekana kama kisha kuzungumza kama hivi, lakini hisia zangu zinaniambia kama hivyo. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu anajua anachokifanya, jiulize swali kwamba ni kwa nini alifungwa kwenye gereza la kwanza, lakini bado aliendelea kusababisha mauaji mabaya sana ya kutisha namna kama ile, kwa sababu alikuwa anawamaliza wafungwa wenzake pamoja na maaskari wengi tu aliwaua. Unahisi kwamba alikuwa anawaua kwa makusudi kabisa ama? Yes, nahisi hivyo, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hawawezi kumuua. Kwa hivyo kile ambacho kingefanyika ni kwamba angehamishwa gereza na kupelekwa katika gereza la Dominiki ambalo ndio wanapatikana watu aina yake. Lakini sasa ni kwa nini atake kwenda kule? Hisia zangu hapa zinasema kwamba mtu ama watu ambao yeye anawatafuta inawezekana wazi kabisa kwamba wapo kwenye gereza la Dominiki. Oh shit. Kai, kwa hapo naamini kabisa kwamba utakuwa umekosea kufikiria. Sina uhakika kabisa na jambo kama hilo. Lakini tunakukumbusha kwamba wakati Venus anamzimisha yule mtu, wakati ule ambapo tunamkamata, alikuwa na nafasi nzuri kabisa kunimaliza mimi kabla hata Venus hajamfikia akiwa na kisu chake mkononi. Lakini wala hakunigusa kabisa. Unafikiri kwamba ni kwa nini hakuniua kabisa akisubiria Venus amfikie kwanza ndipo amzimishe? Kwa sasa unataka kuniambia kwamba huyu mtu huo mchoro ni yeye aliochora na sisi tumekwenda kucheza ngoma yake, sio? Kwa vile ambavyo mimi natazama hili jambo, hilo ndilo jibu langu. Na msimamo wangu kwa sasa ndio nimeweka hapo. Shenzi kabisa. Lakini sasa kama ni kweli, ni kwa nini afanye kama hivi? Bosi amesema kwamba historia yake tu ina utata mwingi sana. Maana yake kama tukijua historia ya maisha yake, ndipo tunaweza kujua sababu ya mambo yote ambayo anafanya na tutajua kwamba ana makusudi gani kwa hapo baadaye pia. Tunaweza kujisifu sana kwamba tumefanikiwa kumkamata mtu sugu. Lakini sasa kumbe tumeingia cha kike, na baadaye madhara makubwa yakitokea, basi tunaweza kuwa miongoni mwa watu ambao tutalaumiwa sana. Lakini jamani, mimi sitaki kabisa kuamini kama kweli kabisa huyo mjinga anacheza huu mchezo hatari namna kama hii. Kama ni hivyo, maana yake ni kwamba huyu mtu atakuwa ni hatari sana kuliko hata taarifa zilivyokuja. Anaweza asiwe hata binadamu ambaye sisi tunamfikiria machoni mwetu. Kwa sasa tunatakiwa kulifanyia kazi hili jambo haraka sana iwezekanavyo. Alikuwa anazungumza pale Susan. Ni wazi kabisa kwamba simulizi hiyo pamoja na mawazo yake Kai yalimfungua pakubwa sana masikio yake. Mwanaume huyo aliwaza mbali sana kuhusu mfungwa huyo ambaye yeye binafsi hakuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa amekamatwa kwa sababu alimzidi nguvu, bali alichokuwa anaamini yeye ni kwamba mtu huyo alikuwa na mpango wake mwenyewe wa kukamatwa na alikuwa amejikamatisha makusudi kabisa kwa ajili ya malengo yake. Lakini sasa hapa wanataka tufanye kazi bila ruhusa ya bosi? Hao watatucherosha bure tu bwana. Kwa sasa kile ambacho tunatakiwa kufanya sisi hapa ni kulifanyia uchunguzi swala hili sisi wenyewe kwa kuanza kuijua historia ya maisha yake. Tunaweza kuwa hapa tunasherehekea kwamba tumefanikiwa kumkamata na kumbe nchi ndio tumeingiza katika hatari kubwa. Lakini Susan, una uhakika kweli na hiki ambacho nazungumza? Ya, wacha tuingie kwenye upelelezi Kai. Kama kuna jambo litatokea basi mzigo nitaubeba mimi. Hatuwezi kabisa kusubiria kupewa ruhusa katika hili. Alikuwa anazungumza vile Susan. Mazungumzo yao yaliishia hapo na kila mtu akatawanyika, na huku alikuwa na mawazo mengi sana kichwani.
Tukielekea upande wa pili, ni katika maeneo ya Unga Limited Arusha. Ilikuwa ni usiku majira ya saa 3:30 ndani ya eneo hili ambalo vijana wengi huwa wanahisi kwamba wamechanganyikiwa sana ama kushirikana kulingana na itikadi zao za maisha ya kila siku ambayo walikuwa wanaishi. Ni sehemu ambayo maisha ya uswahilini hayakwepeki kabisa, hususan kwa vijana. Pombe kali pamoja na bangi ikiwa ni sehemu yake. Ndiko ambako muda huu alionekana mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa ni mrefu sana wa miaka isiyopungua 50, lakini mwili wake bado ulikuwa unaonekana kama alikuwa ni kijana tu, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa mnyonge sana kwenye kutekeleza mwili wake huo na kuwa imara. Mwanaume huyu alikuwa ndani ya buti la Kimarekani na jinsi nzito ya gharama sana. Huko nje alikuwa amevalia koti kubwa sana kulingana na aina ya baridi kali ambayo ilikuwa inapatikana ndani ya mkoa wa Arusha, ambao ndio mkoa unaoongoza kwa watalii wengi nchini Tanzania. Juu ya kichwa chake mwanaume huyu alikuwa amevaa kofia ya kawaida ambayo ilikuwa inaendana kabisa na rangi ya buti lake ambalo alikuwa amevaa. Mwanaume huyu alikuwa anatembea haraka haraka mpaka alipofika sehemu ambapo kulikuwa na jengo ambalo hili lilionekana kwamba lilikuwa ni jengo la zamani sana kutokana na rangi yake kuonekana kuchubuka mno. Lakini sasa nje ya jengo hili kulikuwa na vijana wenye rika la miaka kama 20 walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe kali, na huku wengine walikuwa wanaendelea tu kuvuta bangi na kuropoka. Hakuna hata mmoja ambaye alionekana kwamba alikuwa na muda naye kabisa. Kwa sasa mwanaume huyu alipita moja kwa moja na kuingia ndani. Alitembea kidogo tu na kukutana na vijana wengine ambao hawa walikuwa wanaifunga pombe ya kienyeji kwenye viroba vidogo vidogo, na hakuwa na habari nao pia. Akapitiliza mpaka akatokea nyuma ya mlango wa nyumba hiyo, na alikutana na mlango mwingine upande huo ambao aligonga mara moja tu na mlango ulifunguliwa. Aliyefungua mlango huo alikuwa ni kijana wa miaka 25 tu. Karibu sana bosi. Na mbona imekuwa ghafla sana bosi? Kuna kazi ambayo anahitaji uifanye wakati huu na tena ni kwa haraka sana. Bosi, kwani kuna tatizo ama? Kakae kwenye kompyuta yako sasa hivi. Sina muda wa kuendelea kusubiria kwa sasa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanaume, na ni kweli kabisa kijana huyo hakuwa na swali jingine zaidi ya kutekeleza kile ambacho alikuwa ameambiwa. Kijana huyo alikuwa ni bingwa sana wa kucheza na mitandao. Kwake kompyuta alikuwa anaijua kama mlaji ambavyo hawezi kukosea kupeleka tonge mdomoni wakati wa usiku. Mwanaume huyo mtu mzima alitoa simu yake na kumpatia kijana huyo ambaye jina lake alikuwa anajulikana kama Hezron. Katika simu hiyo ilikuwa inaonekana picha ya mtu ambaye huyu sura yake haikuwa inaonekana vizuri kwa sababu iliwekwa kivuli. Huyu ni nani sasa bosi? Nahitaji ukitoa hicho kivuli kwenye picha. Na hiyo ndiyo kazi yako siku ya leo. Kwa sasa nahitaji uifanye haraka sana ili kusudi mimi niweze kuondoka muda huu. Sawa bosi. Kijana huyo alikuwa anajibu vile na hakuwa na maneno mengi zaidi ya kuiunganisha simu hiyo na kwenye kompyuta yake, ambapo mara baada ya kucheza na tarakimu kwa dakika 5 ilikuja picha halisi kabisa ikiwa haina kivuli. Mwanaume huyu ambaye ndio alikuwa anahitaji hiyo picha alihema kwa nguvu sana, na huku uso wake ulikuwa na tabasamu kwa mbali. Mawazo yangu hayawezi kabisa kuwa yananiongopea. Lazima huyu atakuwa ni yeye tu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanaume kwa sauti ya matumaini makubwa sana ndani yake. Kwani unamzungumzia nani bosi? Achana naye. Nitolee picha moja na kisha nipatie hiyo simu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, unaweza kuingia ndani ya shirika la usalama wa nchi. Kuna habari muhimu sana ambazo nataka tuzichukue huko. Kusema kweli kabisa bosi, kwa sasa haiwezekani. Juzi nimejaribu sana kufanya hivyo, kompyuta ilizima kwa siku nzima. Na kama nitajaribu tena kwa sasa, basi litakuwa ni swala la muda tu kutukamata bosi. Sawa, nipatie hiyo picha na kisha hakikisha kwamba haukatiki hewani hata kwa dakika moja tu. Mwanaume huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na haraka sana. Na mara tu baada ya kuipata hiyo picha ambayo aliprinti, hakukaa sana sehemu hiyo, aliamua kutoweka katika eneo hilo na kupotelea vichochoroni, na huku alikuwa na furaha sana kwa sababu alikuwa amepata kile ambacho alikuwa anataka.
Akiwa anatembea kwa mwendo wa haraka haraka na huku alikuwa anasindikizwa na manyunyu ya mvua, alikuwa anahisi kama vile kulikuwa na sauti za mtu mwingine zilikuwa zinakwenda sawa na hatua zake yeye. Aligeuka haraka sana, lakini hakumuona mtu yoyote ule, lakini mwili wake ulisisimka kweli kweli. Alishika picha hiyo na kisha kuiweka kwenye mfuko wa koti na kisha akajiweka sawa na kuanza kutembea kwa tahadhari kubwa sana. Mwanaume huyu kila pale ambapo alikuwa anazidi kupiga hatua, mwili wake ulikuwa unazidi kuwa mzito sana kiasi kwamba alikuwa anahisi kama upepo ulikuwa unaanza kuvumia upande wake, kitu ambacho kilimfanya ainame chini. Kuinama kwake kulimfanya apone na kufanikiwa kukwepa kisu kizito ambacho hiki kilikuwa ni kama kisu cha buchani, na kwa muda mrefu sana mhusika wake hakuwa amekitumia. Kilikwenda kukita kwenye kona moja ya nyumba ndogo ambayo hii ilikuwa pembeni na kulipasua tofali na kisha kudondoka chini. Mwanaume huyu aligeuka haraka sana kuangalia nyuma yake kilipotokea kisu kile. Ndipo sasa alipomwona mwanamume mmoja alikuwa kwenye mavazi ambayo yalikuwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa hapo kwa kazi maalum. Robert, ni miaka mingi sana tangu tumeonana kwa mara ya mwisho. Wewe ni mtu mwenye bahati sana kwa sababu sikujua kabisa kama ulipata nafasi ya kuishi tena. Mwanaume huyo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamsogelea Robert mwenyewe ambaye huyo alishangaa kweli kweli kwa sura ambayo alikuwa anaiona mbele yake. Justin alikuwa anaita vile kwa mshangao mkubwa sana, na huku alikuwa haamini kabisa mtu ambaye alikuwa anamuona mbele yake kwamba ni kweli kabisa alikuwa ni huyo Justin. Umeshangazwa na kuniona mimi ama umeshangazwa na mimi kujua kwamba unapatikana wapi? Unahitaji kitu gani kutokea kwangu? Mara baada ya miaka yote kupita, Robert, hautaki hata kunipatia salamu? Acha kuigiza kwamba wewe ni mtu mwema Justin. Na kuuliza swali, unataka nini kutokea kwangu? Na umejua vipi kwamba niko hapa? Nitakujibu swali moja tu Robert. Naitaka hiyo picha ambayo umetoka kuichukua kwa yule kijana pale. Nataka na maelezo yake ya kutosha juu ya mtu huyo kwenye picha pia. Unamaanisha kwamba umeshaenda tayari kwa yule bwana mdogo nilipotoka? Usiogope Justin. Usiogope sawe. Bado sijamuua yule mtoto na sijaenda pale. Lakini nitakwenda pale mara baada ya kumalizana na wewe, kwa sababu pale ningepata picha tu, lakini kwako nitapata picha pamoja na maelezo ya kutosha pia. Nafikiri kwamba utakuwa umechanganyikiwa tu, na leo nakuua mshenzi mkubwa kabisa wewe. Hata sijui inawezekana vipi mpaka leo bado unaendelea kuishi. Unajua kabisa kwamba hilo huwezi kabisa kulifanya Bwana Robert. Naweza nikakuacha hai wewe na maisha yako, lakini niambie tu hiyo picha ni ya nani? Na je, kuna mtu mwingine tena alifanikiwa kuishi kama wewe ama vipi? Siwezi kukupatia majibu yoyote, mshenzi kabisa wewe Justin. Robert alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsogelea mwanaume huyo. Aliupanga mkono wake vizuri, lakini jitu hilo ambalo lilikuwa mbele yake alikuwa na wasiwasi hata kidogo juu ya ujio wake. Nijibu swali ambalo nimekuuliza Robert. Nitakuacha uende. Wote wanajua kwamba wewe ulishakufa muda mrefu sana. Kwa sasa usifanye hili jambo tulifikisha mbali zaidi ya hapa, wakati tulikuwa tunaweza kulimaliza kwa amani kabisa. Bwana Robert alikuwa anazungumza pale Justin, lakini licha ya jitu hilo la miraba minne kuzungumza kwa sauti yake kali na nzito ambayo ilipenya vizuri kabisa katika masikio yake mwanaume huyu ambaye ndio alikuwa anasikiliza, lakini haikutosha kabisa kumfanya aache msimamo wake ambao alikuwa ameudhamiria. Kwa sasa hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumshambulia tu mtu huyo. Alimsogelea karibu yake na huku alikuwa amekaza mikono yake vizuri kabisa, akarusha ngumi sita za nguvu mfululizo ambazo zote zilifika kwenye mwili wa mwanaume huyo na kumsogeza nyuma kwa hatua chache sana, kutokana na jinsi vile ambavyo alikuwa ameiva na kukomaa isivyo kawaida. Robert wakati anasogea tena ili kusudi kumbananisha huyo mtu, akajikuta alikuwa anapiga ukuta na kupasua tofali ambalo hili lilikuwa kwenye nyumba hiyo. Lakini wakati anageuka katika upande ambao mwanaume huyo alikuwa amekwepea ngumi hiyo, alipokea ngumi moja mithili ya nyundo kwenye mbavu. Alihema kwa nguvu na huku alikuwa anasogea nyuma kwa maumivu makali ili kusudi kujipanga upya.
Hakuwa na muda mrefu sana wa kuweza kujipanga vizuri kwa sababu mwenzake alikuwa ameshamfikia. Mwanaume huyo alijigeuza na teke zito mno ambalo hili lilikwenda kumkosa kosa na kukita kwenye nyumba moja ambayo matofali mawili yalidondokea ndani. Robert alijigeuza kwa sarakasi na wakati huo alikuwa anachomwa kisu kwenye kiuno chake ambacho kilimkosa Justin shingoni. Walikuwa na mpambano mkali sana, lakini Robert alikuwa anatafuta namna ya kuweza kukimbia katika eneo hilo kwa sababu mtu huyo hakuwa wa kiwango chake, na kama angezubaa tu kwa dakika moja basi alikuwa anapoteza maisha. Alidunda chini kwa mguu mmoja na kisha aligeuka kwa mguu mwingine. Aliinuka na ngumi mbili ambazo zilitua kwenye kifua cha Justin, lakini mguu wake ulidakwa. Alipigwa ngumi nzito sana tano, na alipokuja kuachiwa alikuwa anakohoa damu na huku kifua kilikuwa kinawaka moto. Alikirusha kisu kwa nguvu na kumfuata mwanaume huyo, lakini kisu hicho kilidakwa kabla hata akijafika hapo. Na wakati anakaribia kufika, Justin alitishia kama alikuwa anafuata alipo, kitu ambacho kilimpotezea mahesabu yake. Akajikuta alikuwa na sita. Hali hiyo ilimfanya apigwe mtama mkali sana, na kabla hajatua chini alikutanishwa na buti la tumbo ambalo hili lilimpeleka mbali kabisa ukutani na kuvunjavunja kijumba kidogo ambacho kilikuwepo katika eneo hilo. Wakati anakwepa kuangukiwa na matofali, akajikuta alikuwa anapata maumivu makali mno isivyo kawaida. Basi ikamlazimu kuweza kuangalia tumboni. Alishangaa kweli kweli kuona damu zilikuwa zinavuja kwa wingi mno. Mara baada ya kujiangalia vizuri, ndipo sasa alipogundua kwamba alikuwa amezamishwa kisu ambacho kilikuwa kimetumwa kwa nguvu sana na mtu huyo. Kuangalia kisu hicho kulimpotezesha umakini wake. Kwa sasa alishangaa kuona kivuli kilikuwa kinakuja pale ambapo alipo kwa nguvu sana. Alifanikiwa kukikwepa na buti hilo ambalo lilitoa hapo lilipasua pasua tofali ambazo hizi zilikuwa katika maeneo ya jirani. Alitumia nafasi hiyo kuweza kulivua koti lake katika mwili wake na kulirusha kwa nguvu kwa Justin ambaye huyu alikuwa anamsogelea kwa nguvu pale ambapo alikuwa amerukia, na huku mtu huyo alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na usongo naye sana. Koti ambalo alikuwa amerusha Bwana Robert ni kweli kabisa lilikwenda kumfunika Justin. Kwa sasa Bwana Robert alitumia hiyo nafasi kuweza kujigeuza kwa nguvu kwa mkono mmoja na kumshambulia Justin kwa double kick moja ya nguvu kweli kweli ambayo hii ilimpeleka mbali sana. Wakati Justin anaangukia upande mwingine, yeye alitumia hiyo nafasi kukimbia, na ndiyo ilikuwa ni pona pona yake, kwa sababu wakati Justin anafanikiwa kusimama na kulitupa koti ambalo alikuwa ametupiwa, alikuwa ameshachelewa kwa sababu mtu huyo alikuwa ameshaondoka na hakujua kabisa alikuwa ameingia upande gani. Kwa sasa alitakiwa kuwahi kurejea pale kwa Hezron ambaye alikuwa anajua kabisa kwamba lazima angekuwa na taarifa kamili za huyo mtu. Robert alikimbia sana mpaka sehemu ambayo alikuwa ameipaki pikipiki yake, na huku alikuwa anavuja damu katika tumbo lake pamoja na kwenye paji la uso wake ambapo tofali lilikuwa limemfikia. Alitoa simu yake mfukoni na kisha kupiga. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na haraka sana. Simu hiyo iliita kwa sekunde moja tu ikiwa imepokelewa upande wa pili. Ondoka hapo katika eneo hilo haraka sana, tumeshagundulika tayari. Alizungumza vile na kisha kukata simu hiyo, alafu alipanda pikipiki yake na kutoweka ndani ya eneo hilo haraka kwa kasi ya ajabu. Muda mfupi tu baadaye Justin alifanikiwa kufika kwenye lile jengo ambalo alikuwepo Hezron. Lakini alishangaa sana, palikuwa kimya kabisa bila kuonyesha hata alama yoyote ya mjongeo wa watu ndani ya jengo hilo, hali ambayo ilimshtua sana. Alisogea karibu zaidi na huku alikuwa anaichomoa bastola yake, lakini hapakuwa na mtu hata mmoja. Alipitiliza mpaka mlango wa nyuma na kuingia kwenye chumba ambacho alikuwa anakitumia Hezron. Alikutana na kompyuta kubwa mbili ambazo hizi zilikuwa zinamalizikia kuungua kwa sababu mhusika alionekana kuzichoma muda mfupi uliopita. Kwa sasa alikuwa amewakosa watu wake wote wawili. Alichukia sana huyo mwanaume na kuamua kutoweka kabisa katika mazingira hayo. Bwana Robert alitembea kwa dakika 6 tu na huku alikuwa na mwendo mkali sana juu ya pikipiki yake ya kazi. Safari yake ilikwenda kuishia katika maeneo ya Njiro, sehemu ambayo walikuwa wanaishi watu wengi ambao hawa maisha yao hayakuwa ya kubahatisha sana. Walikuwa wana uhakika wa kuishi maisha mazuri. Katika moja ya jengo kubwa ambalo lilionekana kwamba lilikuwa ni jengo la gharama sana, ndipo yalikuwa makazi yake mwanaume huyu wa miaka takriban 50. Alifungua geti hilo kubwa kwa kutumia remote, lakini wakati hilo geti linafunguka, mlangoni kulikuwa na wanaume wawili ambao hawa kwa muonekano wao Walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa ni watu wa kazi haswa. Bosi, vipi tena, kuna kitu gani? Mbona unavuja damu? Mmoja kati ya wale wanaume alikuwa anauliza pale swali wakati geti linajifunga na kiongozi wao huyo alikuwa anaruka juu ya pikipiki hiyo na kwenda kudondokea kwenye matairi ya magari ambayo yalikuwa karibu na bustani safi kabisa ya maua. Nimempata bosi. What? Yupo hai. Inawezekana vipi sasa wakati ulisema kwamba familia nzima iliuawa na wewe ndiye mtu pekee ambaye ulifanikiwa kuishi? Twende kwanza ndani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Robert, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye haraka sana, na huku alikuwa anaonekana kutokujali hata kidonda chake ambacho kilikuwa mwilini mwake. Mara baada ya kufika ndani ya jumba hilo, waliingia mpaka ndani kabisa ambapo walikutana na ngazi ambazo zilikuwa zinashuka chini. Waliingia mpaka huko chini ambako kulikuwa na watu wengine watano. Wanaume walikuwa ni wanne na mwanamke alikuwa ni mmoja, ambaye huyu alikuwa amekalia kiti ambacho kilikuwa karibu na kompyuta kubwa zaidi ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa kimebeba zaidi ya kompyuta 10 ukutani. Bosi, vipi tena, kimekukuta kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali huyu mwanamke, na huku alikuwa anamwangalia mwanaume huyo, na huku alikuwa anavuja damu na kisu kilikuwa mwilini mwake. Hata hivyo hakuwa na habari nao kabisa, zaidi ya kumkabidhi binti huyo picha ambayo alikuwa anahitaji ikuzwe kwenye skrini kubwa, kwa sababu alikuwa na maelezo mafupi ya kuweza kuwapatia watu hawa. Mara baada ya dakika moja tu kupita, ni kweli kabisa picha hiyo iliweza kuonekana kwenye skrini zote ambazo zilikuwepo ndani ya chumba hicho. Lakini huyu mtu si ndio yule aliyehukumiwa juzi tu hapa miaka 60 gerezani kwa kosa la kuwa na genge la kihalifu na makosa mengi tu, hususan mauaji pamoja na ubakaji? Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anatafuta taarifa za hiyo picha, lakini hakuna kitu hata kimoja ambacho alikipata. Ya, ni kweli kabisa uko sahihi. Licha ya picha zake kuwa adimu sana kupatikana, lakini naona umefanya kazi ya ziada sana mpaka kufanikisha picha yake kuiona na kujua baadhi ya taarifa zake. Huyu ni mtu ambaye tunahitajika kumpata kwa gharama yoyote ile. Kwa nini tunatakiwa kumpata? Kwa sababu ndiyo master mwenyewe. What? Yes. Huyu ndiye mtu ambaye mimi nimemtafuta kwa miaka zaidi ya 20 sasa. Na baada ya sasa nikaamua kujihakikishia kwamba atakuwa alishakufa muda mrefu uliopita. Lakini kumbe sio kweli. Bado yuko hai. Lakini sasa bosi, hili jambo linawezekana vipi? Huenda sijawahi kabisa kumtilia maanani huyu mtu. Lakini mara baada ya hili vuguvugu kutokea, nimegundua wazi kabisa kwamba huenda ndiye ambaye mimi nilikuwa nadhani ya kwamba alikuwa amepotea kwa wakati wote huo. Kwa nini unadhani hivyo? Wazazi wake waliuawa wakati akiwa na umri wa miaka 15 tu. Na mimi nilianza kufanya kazi na baba yake yeye akiwa na umri wa miaka 10. Huku mimi nikiwa nimepewa kazi ya kumlinda. Kwa sasa naweza kusema kwamba namjua sana kuliko mtu yoyote anavyomjua, ukiachana na hawa wazazi wake waliofariki miaka mingi iliyopita. Siku ile nakumbuka vizuri kabisa kwamba nilikuwa nipo katika dakika za mwisho kabisa za kifo changu, na nilishuhudia mtu alikuwa anakwenda kumuua chini alipokuwa amelala, na alikuwa anavuja damu bila msaada wote ule. Na mara baada ya pale hakuna kitu ambacho nilifanikiwa kukiona tena. Na nilipokuja kushtuka mwili wake haukuwepo kabisa katika eneo lile, zaidi ya miili ya wazazi wake na mdogo wake wa kike ambayo ilikuwa imeuawa kikatili sana katika eneo lile. Kusema kweli kabisa, hali ile ilinifanya nihangaike sana kumtafuta bila kuwa na jitihada zozote zile. Na mwisho wa siku nikaamua kuamini kabisa kwamba huenda na yeye alishakufa kama wazazi wake walivyokufa. Kwa sasa nikaanza kumtafuta mmoja baada ya mwingine ambaye nilikuwa nahisi kabisa kwamba atakuwa amehusika kwenye hivyo vifo. Na ndio mwanzo wa kuwatafuta nyie ili kusudi tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lakini sasa kuna jambo moja ambalo lilikuwepo katika mwili wake. Kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mama yake mzazi, Ni kwamba wakati bado akiwa mdogo alishawahi kuangukiwa na mafuta ya moto upande wa nyuma katika sikio lake. Kwa sasa sehemu hiyo ilikuwa imetengeneza alama nyeusi ambayo hiyo isingeweza kuja kufutika kabisa katika maisha yake yote. Na mara baada ya kuitazama hii picha kwa makini kabisa, nimefanikiwa kuiona hiyo alama, na sio rahisi kabisa alama kama hii kujitokeza kwa kila mtu ukilinganisha na sehemu ambayo yeye alikuwa ameumia miaka hiyo mingi iliyopita. Kwa sasa hii inaonyesha kwamba moja kwa moja huyu atakuwa ni yeye. Alikuwa anazungumza vile kwa urefu kabisa Bwana Robert. Kwa sasa bosi, kwa mazingira kama hayo ambayo umeeleza hapa kwamba alikuwepo kwa mara ya mwisho na kwa umri wake, mbona haionyeshi kabisa kama alikuwa na nafasi yoyote ya kuweza kupona? Sasa unahisi labda alifanikiwaje kuishi? Na miaka yote hii iliyopita iliwezekana vipi ushindwe kabisa kujua kama yuko hai? Alikuwa anauliza vile swali mfanyakazi wake mmoja. Kuhusu jambo hilo, kusema kweli kabisa bado ni mapema sana kuweza kujua. Sina taarifa zozote zile, lakini sasa natakiwa kumpata yeye ama kujua maisha yake yote ambayo mtu huyu ameyaishi kabla ya kufika hapa ambapo amefika leo na kuingia katika mikono ya jeshi la polisi. Labda unaweza kuwa na picha yake yote ya zamani bosi? Alikuwa anauliza vile swali huyo mfanyakazi wake. Bwana Robert hakujibu jambo lolote zaidi, alitoa simu yake na kuitoa picha ya huyo kijana ambaye alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa ni yeye. Mwanamke huyu ambaye alikuwa karibu na kompyuta alinyonya picha hiyo na kisha kuihamisha kwenye kompyuta yake, ambapo aliweka karibu na hiyo picha ya Remi Claudi ili kusudi kuweza kuzilinganisha na kupata uhalisia wake. Lakini mbona hizi ni picha tofauti kabisa bosi, hazina hata uhusiano hata kwa 1% tu. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa ni watu wawili tofauti bosi. Mwanamke huyu alikuwa anazungumza vile kumjibu bosi wake, na huku alikuwa na hakiki kwa mara nyingine tena kuona kama huyo mtu alikuwa anaendana na hiyo picha ya huyo mtoto wa miaka 15. Dunia imekwenda mbele sana ya muda kwa sasa. Kwa sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba anaishi ndani ya mwili wa mtu mwingine. Kwa sio rahisi kabisa kumpata namna kama hiyo. Na kama utakuwa ni mwili wake, basi huenda yatakuwa ni mabadiliko makubwa sana ya kimwili yametokea kwake. Na ndio maana hujafanikiwa kabisa kumtambua, kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, zaidi ya miaka 20. Ni kivipi sasa unasema kwamba inawezekana akawa anaishi katika mwili ambao sio wake? Kwa sababu kama angekuwa katika mwili wake halisi, basi tungekuwa tulishamjua muda mrefu sana kwamba bado yupo. Na jambo hili siwezi kabisa kulipuuzia hata mara moja. Na sasa hivi natakiwa kuwa Dar es Salaam, nitakwenda na Hezron tu, na pale ambapo nitakuwa na wahitaji basi nitawapeni taarifa. Lakini bosi, wana uhakika kweli na hiki ambacho nataka kufanya? Nilitoa kiapo mbele ya kaburi la baba yake mzazi kwamba lazima nitamtafuta mtoto wake, japo sikuwa najua kabisa kama atakuwa hai. Huenda sasa hii ikawa ni nafasi yangu bora zaidi ya kuweza kulitimiza jambo hilo. Hivyo sina namna zaidi ya kuweza kulifanya tu. Lakini bosi, wanaweza kutuambia leo kwamba ni mambo gani ambayo hatuyajui yalitokea miaka hiyo iliyopita? Hapana, huu sio muda wake sasa. Na wakati utakapofika basi nitawaambia kila kitu mwenyewe. Kiufupi tu ni kwamba mimi nilikuwa ni mlinzi wa familia yao basi, na mimi nilikuwa nimepewa kazi ya kumlinda yeye kijana huyo. Hilo ndilo ambalo mnapaswa kujua kwa sasa. Mengine yote tutazungumza wakati mwingine. Alikuwa anazungumza vile Bwana Robert, na huku alikuwa anatoka humo ndani pamoja na wanaume wawili ambao walimpokea getini na kuelekea ndani ya chumba cha matibabu ili kusudi kuweza kumtibia na kisha aelekee Dar es Salaam, ambako ndiko huyo mtoto aliyesema kwamba alikuwa na bosi wake alikuwa amefungwa ndani ya gereza la Dominic. Tukirejea sasa huko Dar es Salaam, tunakwenda mpaka maeneo ya Kivukoni. Ni ndani ya jengo kubwa tu la Ikulu ambamo kulikuwa na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni katika vyumba vya juu kabisa katika jengo hilo.
Ndani ya ofisi moja ya kupumzikia walikuwa wamekaa watu wakubwa wawili ambao hawa ndio walikuwa wanaiendesha nchi hasa kimaamuzi. Alikuwepo Mheshimiwa Rais Tobias Maalim pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Geoffrey Likumbi. Wote wawili walikuwa wameketi humo ndani na huku walikuwa wanateta mambo ambayo walikuwa wanaona kwamba yalikuwa na muhimu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa taifa letu. Yule kijana unahisi kwamba ni kweli kabisa atakuwa amehusika na mambo ambayo yanasemekana kwamba ameyafanya? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ndio mtu mkubwa zaidi katika nchi hii. Kwa hivyo sasa taarifa yoyote ambayo inafika kwako lazima inakuwa imenyoka kabisa. Sidhani kabisa kama inaweza kuwa ni ya uongo, kwa sababu madhara yake huwa yanakuwa ni makubwa sana. Lakini sasa mbona bado sijaletewa taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa? Taarifa ambayo huenda ilitakiwa kwanza ifike kwako na kisha wewe ndiye ambaye unaniletea mimi. Lakini sasa sio ni haja haya yote. Nahitaji tu mkurugenzi afike kwangu moja kwa moja. Sawa Mheshimiwa Rais. Lakini sasa sijaelewa kwamba ni kwa nini una wasiwasi juu ya yule kijana. Nina wasiwasi kwa sababu ya aina ya watu ambao alikuwa anawaua. Ni kama alikuwa anachagua kundi la watu fulani ndio anawamaliza. Na hainiingia akilini kabisa kwamba huyo mtu serikali ilikuwa inamtafuta kwa zaidi ya miaka 15. Kila kitu chini ya jua kinawezekana kabisa mheshimiwa. Binadamu wengi kwenye macho ya kawaida ni wema sana na huwa wanatia huruma sana pale ambapo wanakuwa wamefika kwenye mazingira ambayo wanakuwa hawana nafasi ya kuweza kujitetea. Lakini kama utaamua kuwakumbatia kwa sababu wanatia huruma, basi baadaye huwa wanageuka na kuwa nyoka ambao wanaweza kukudhuru wewe mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile huyu katibu kiongozi. Na hivi kwa upande wako wewe, umeshawahi kutamani kuja kuwa rais wa taifa hili hata mara moja? Kwa sababu naona kama una maono ya mbali sana na una hesabu kali sana katibu. Hilo jambo siwezi kabisa Mheshimiwa Rais, na sijawahi kabisa kulifikiria hata mara moja. Ni kwa nini hujawahi kabisa kulifikiria wakati huko nje watu wengi wanauana ili kusudi kuweza kuipata nafasi ya kuwa rais? Ni kwa sababu nakuheshimu sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo siwezi kabisa kugusia swala kama hilo ukiwa hapa. Labda kama baadaye sana ukimaliza miaka yako na ukaamua kunibariki mwenyewe nafasi kama hii, hapo ndipo naweza kuwa rais wa Tanzania. Alikuwa anazungumza vile katibu kiongozi. Rais hakumjibu kitu zaidi ya kutabasamu tu. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anamtathmini sana mtu wake huyu wa karibu, lakini akiwa anaendelea tu na tathmini hiyo, simu yake ilikuwa inaita pale mezani. Mruhusu tu aingie. Alipokea simu hiyo, akajibu mara moja na kisha kuikata. Na muda mfupi baadaye aliingia mkurugenzi wa shirika la usalama la taifa Cleopatra Gambo. Aliwapatia heshima watu wote wawili ambao kicheo walikuwa wakubwa sana kwake, na wote alikuwa na haki ya kuripoti kwao kwa ruhusa maalum. Naomba utuache wawili kwanza Bwana Geoffrey. Mheshimiwa Rais ni kama vile aliamua kumkataa katibu kiongozi wake, na alikuwa anahitaji mazungumzo hayo ayafanye yeye mwenyewe akiwa na huyo mwanamke ambaye ni mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa. Lakini usijali kabisa katibu, kila kitu kitakuwa sawa. Ni usiku sana sasa hivi, kwa sasa wanaweza kwenda tu nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Tutazungumza wakati mwingine. Katibu mkuu kiongozi alikuwa anajaribu kuzungumza jambo, lakini rais akamkatisha. Alitoka humo ndani, lakini hakuonekana kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameridhika na jambo hilo, japo hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuweza kufanya tu kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Nipatie ripoti sasa Cleopatra. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile. Mwanamama huyu alimpatia Mheshimiwa Rais ripoti kwenye bahasha ambayo hii ilisoma kwa umakini mkubwa sana na Mheshimiwa Rais, na kisha mara baada ya dakika kama 5 kupita akaishusha chini kwa sababu alikuwa ameyapata maelezo yote muhimu tayari. Na mbona kama taarifa haijakamilika hapa mkurugenzi? Ndio, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, taarifa haijakamilika. Kwa nini haijakamilika?
Kwa sababu kuna mkanganyiko mkubwa sana wa habari juu ya uhalisia wa maisha ya huyo mtu. Mheshimiwa Rais. Unamaanisha kitu gani? Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, jina ambalo analitumia linaonekana wazi kabisa kwamba sio lake, kwa sababu msaidizi wangu amefuatilia kwenye mahospitali yote nchini, lakini hakuna mtu ambaye ameshawahi kuzaliwa akawa na jina kama hili. Kwa hivyo sasa ni wazi jina hili limetengenezwa tu na sio jina lake halisi. Lakini sasa ni kwa nini afanye kama hivyo? Kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kuna watu wake anawatafuta na ameona wanaweza kuwa ndani ya gereza la Dominic. Mheshimiwa Rais. Kwa sasa unataka kuniambia kwamba hata gerezani ambako amepelekwa mara ya kwanza alikuwa anaua watu kwa makusudi kabisa ili kusudi ahamishwe gereza na kupelekwa kwenye gereza la Dominic? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa nini ni hivyo? Kwa sababu huenda hao watu ana historia nao kubwa sana katika maisha yake Mheshimiwa Rais, na ndio maana ameamua kuriski kila kitu chake ili kusudi tu aende kule. Kwa sasa mkurugenzi, kile ambacho anajaribu kuniambia hapa ni kwamba hata kukamatwa kwake pia ulikuwa ni mpango wake vile vile. Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, sina uhakika sana na hilo, lakini hata sisi tunahisi hivyo Mheshimiwa Rais. Shit. Msaidizi wangu amemtuma mtu asiri kabisa kwenda kwenye gereza la Dominic Mheshimiwa Rais, ili kusudi akaanze kumchunguza taratibu huyo mtu, kila kitu ambacho atakuwa anafanya kule. Nafikiri ndio itakuwa ni njia bora zaidi ya sisi kuanza kujua mambo yake ambayo anaonekana kutuficha na ni kwa nini anatumia jina ambalo sio la kwake, kwa sababu lazima kutakuwa na mambo magumu na mazito sana nyuma yake. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Cleopatra Gambo. Hizo taarifa anahitaji kuzipata haraka sana, na ikiwezekana inatakiwa niende mimi mwenyewe kukutana na huyo mfungwa. Mheshimiwa Rais, wewe huwezi kabisa kwenda kule gerezani. Mimi ndio rais wa nchi hii Cleopatra. Ninaweza kwenda sehemu yoyote ninayotaka, muda wowote anaotaka mimi. Sasa ni kwa nini unahisi kwamba sitakiwi kwenda kule gerezani? Naomba unisamehe sana Mheshimiwa Rais. Sasa unaweza kwenda. Nataka nitulie kwanza mwenyewe nifikirie kwa muda. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na kusema ukweli kabisa taarifa zile zilikuwa zimemshtua sana, kuona kwamba mtu alikuwa anajiingiza yeye mwenyewe katika hatari kubwa sana kama ile ili tu afanikiwe kuingia gerezani. Huenda kulikuwa na mambo magumu sana na mazito ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma yake. Sawa, nashukuru sana mheshimiwa, na ninakutakia usiku mwema pia. Mwanamama Cleopatra Gambo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaaga na alikuwa anaanza kutoka humo ndani, lakini hakujibiwa kitu kwa sababu ni kama vile mheshimiwa rais alikuwa amezama katika dimbwi zito la mawazo. Lakini wakati anashika mlango ili kusudi afungue na kutoka humo ndani, ghafla mheshimiwa rais akamuita, ikamlazimu sasa mwanamama huyu arudi tena pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo ili kusudi kumsikiliza mheshimiwa rais alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Una kumbukumbu zozote zile juu ya Dominic sawa sawa? Unamaanisha kwamba yule ambaye lile gereza lilipewa jina lake? Yes, huyo huyo. Ndio mheshimiwa rais. Yule familia yake yote iliuawa akiwepo yeye mwenyewe. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kilibakia kuhusu yeye. Basi sawa. Unaweza kwenda tu mkurugenzi. Alikuwa anazungumza pale mheshimiwa rais. Kauli hizi za mheshimiwa rais hata mwanamama huyo zilimpatia wasiwasi na mashaka sana, kwa sababu tangu amempatia taarifa hizi mheshimiwa rais alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amebadilika tofauti na vile ambavyo alikuwa amemkuta mwanzo kabla ya kumpatia taarifa hizo. Lakini sasa hakuwa na namna zaidi ya kutoweka ndani ya ofisi hiyo. Tukielekea sasa upande wa pili, ni ndani ya gereza la Dominic. Ndani ya gereza hili, kutokana na hali ambayo alikuwa nayo Bwana Remi, waliogopa kweli kweli kwamba anaweza kufa. Kwa sasa walimchanganya kwenye seru ambayo ilikuwa na watu wengine watano.
Watu hao walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa wamejikatia tamaa kabisa ya maisha, kwa sababu sura zao hazikuwa na nuru kabisa. Wanaume wawili walikuwa wamekondeana sana, na huku akionekana wazi kabisa kwamba walikuwa wamekaa ndani ya gereza kwa muda mrefu sana. Remi ambaye alikuwa katika maumivu makali sana alibaki alikuwa anawashangaa tu wale watu, kwa sababu kusema kweli kabisa walipauka mpaka sasa wakawa wanatoka kwenye ubinadamu, ukijumlisha na harufu kali ambayo ilikuwepo humo ndani. Basi ilimfanya kuona namna vile baadhi ya watu walivyokuwa wanaishi maisha magumu sana. Watu watatu miili yao ilikuwa bado imeshiba na walionekana walikuwa wameingia humo gerezani muda sio mrefu sana, kwa sababu wao hawakuwa wamefuba kama wenzao. Wanaume hao walikuwa wamelala, lakini baada ya mtu huyo kuletwa na kutupa humo ndani kama mzigo, walishtuka sana kutokana na kwanza na hali ambayo alikuwa nayo kwenye mwili wake. Mtu huyo alikuwa na kisu katika mwili wake pamoja na nondo kwenye paja la mguu wake, na huku mapaja yake yalikuwa yamebeba risasi ndani yake pia. Wakati watu hawa wanaendelea tu kumshangaa huyu mwanamume ambaye naye kwa mbali alikuwa anashangaa mazingira ya humo ndani, ghafla walisikia sauti ya kejeli ambayo ilichanganyikana na matusi kutoka kwa mmoja kati ya askari ambao hawa ndio walikuwa wamemleta Bwana Remi katika selo hii. Na ole wenu hata mmoja wenu ajaribu kumsaidia kwa lolote huyo mbwa. Nasema kabisa kwamba tutaruka naye. Ilikuwa ni sauti ya mamlaka haswa ambayo alipaswa kuitii kwa nguvu zao zote. Na kisha askari huyo alifunga geti la chuma cha chumba hicho kidogo ambacho alihifadhiwa jumla wanaume sita. Chumba kilikuwa ni kidogo kabisa, na huku kilikuwa kinafukuta joto ambalo hili lilimfanya kila mmoja humo ndani kutoa jasho, isipokuwa wale wanaume wawili tu ambao walikuwa wamefuba sana. Sura zao hazikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hata walikuwa wanavuja jasho, huenda kwa sababu walionekana kwamba walikuwa ni wazoefu ndani ya hiyo sero ukilinganisha na hawa wenzao. Harufu kali ambayo ilikuwa inapatikana ndani ya chumba hicho ilikuwa ni kwa sababu ya uchafu wa kinyesi ambacho hiki nacho pia kilikuwa kinapatikana ndani ya chumba hiki. Yaani chumba hiki ndicho kilikuwa ni choo na sehemu ya kulala hapo hapo. Kwa hivyo sasa kufanya hali kuwa mbaya sana, hususan kwa afya ya binadamu ambaye bado alikuwa hai. Mmoja kati ya wale wanaume ambao walikuwa wamefuba sana alionekana alikuwa amechoka sana kiasi kwamba alikuwa kwenye hali mbaya. Kama sio kiafya basi itakuwa ni kwa sababu ya kukosa lishe. Lakini hakuna ambaye alikuwa na muda naye kabisa, kwa sababu kila mtu alitakiwa kujiwazia yeye mwenyewe kabla ya kumwazia mtu mwingine. Watu hawa ni kama vile walikuwa na maswali mengi sana kwa huyo mgeni ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa amefanyiwa kitu kibaya sana. Lakini sasa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na muda naye. Na kutokana na hali kuwa mbaya sana humo ndani, Bwana Remi hakufanikiwa kabisa kupata japo lepe wala tone la usingizi, hali ambayo ilimfanya usiku mzima ateseke na vitu vitatu. Kwanza kabisa yalikuwa ni maumivu makali sana ambayo alikuwa nayo katika mwili wake, na pili ilikuwa ni kwa sababu ya harufu kali sana na mbaya ambayo alikuwa anaipata humo ndani ya chumba, japo hakufanikiwa kuona kila kitu kwa sababu kulikuwa na mwanga mdogo tu wa taa ya nje ndiyo ambayo ilimfanya kuona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa karibu yake usiku huu humo ndani, lakini vitu vingine hakufanikiwa kabisa kuvitia machoni mwake kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo lilikuwa linamuumiza sana Bwana Remi lilikuwa ni joto kali sana ambalo alikuwa amelipata katika chumba hiki. Halikumfanya kuwa na nafasi ya kupata hata lepe la usingizi. Kwa sasa mpaka asubuhi kuna kucha alikuwa bado yuko macho tu. Ndipo sasa alipofanikiwa kuona mwanga pamoja na mijongeo ya askari ambao wengi alikuja kugundua kwamba hawakuwa askari wa kawaida kama ambavyo alikuwa nadhani mwanzo, bali walikuwa ni wanajeshi kabisa, na wengi walikuwa kwenye magwanda yao, na huku idadi ya askari ilikuwa ni ndogo zaidi ya wanajeshi ambao hao ndio walikuwa wamefurika kila sehemu. Bwana Remi akiwa anaangalia mazingira ya nje asubuhi hii, aliona wanajeshi walikuwa wanakuja pale na kisha kupitisha vibakuli vya supu ambayo haikujulikana kabisa ilikuwa ni supu ya nini, kwa sababu ndani yake hakukuwa na nyama hata moja, bali kulikuwa na mchuzi tu basi. Vilikuwa ni vibakuli vitano vya wale wafungwa watano ambao Remi aliwakuta mle ndani. Kila mtu alikuwa anakimbilia kibakuli chake kimoja, kana kwamba walikuwa na hofu ya kwamba yule aliyevileta asije kuvitoa tena kama wangechelewa kuvichukua. Hiyo ilikuwa ni ishara mbaya sana kwa Remi kwa kugundua kwamba hawa watu walikuwa wanateseka sana kwa njaa isiyokuwa ya kawaida katika eneo hili, na ndio maana kwao chakula walikuwa na kipa thamani ya hali ya juu kabisa.
Tofauti na watu wa maisha ya nje vile ambavyo walikuwa wanaishi kwa kuchagua vyakula, na huku wengine hata vile vyakula vya bei mbaya wakivitupa jalalani. Ilimpatia mmoja kati ya masomo bora sana ya kuweza kuthamini kitu ambacho wanakuwa nacho hata kama ni kidogo kwa muda kama huu. Bwana Remi akiwa ndani ya minyororo yake kama kawaida, waliingia wanajeshi wawili ambao hawa walimbeba asijue kabisa ni wapi ambako alikuwa anampeleka. Safari hii iliishia kwenye wazi mpana ambao ulikuwa nyuma ya jengo moja kubwa sana, na pembeni yake kulikuwa na kuta nzito sana. Remi alifungwa kwenye chumba kimoja kama vile mtu ambaye alikuwa anatakiwa kusulubiwa, na kisha wanaume hao kila mtu alikuwa anasogea pembeni na kutafuta sehemu ya kuweza kusimama, na huku alikuwa na bunduki katika miili yao. Simulizi yetu inaitwa Bado Ninaishi. Bila shaka tunazidi kupata mwanga taratibu ili kusudi kujua Bwana Remi Claudi alikuwa ni mtu wa namna gani. Moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo tumevijua ilikuwa ni kwamba familia yake yote waliuawa wakati yeye alikuwa na umri wa miaka 10. Na mlinzi ambaye baba yake alimwajiri kwa ajili ya kumlinda Bwana Remi ndio alikuwa anagundua sasa kwamba kumbe Remi hakufa, yeye bado alikuwa anaishi. Kwa sasa huyo mlinzi wake ambaye tumejua jina lake anaitwa Robert, naye alikuwa ameshaanza kazi ya kumtafuta Remi. Bwana Remi kuna watu anawatafuta ili kusudi kuwamaliza. Makosa yao yalikuwa ni yapi hawa watu mpaka Remi anajitosa muhanga mpaka kuja huko gerezani ili kusudi kuwamaliza tu hawa watu? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda.